Wala saa. Biblia inasema hivi, inaonyesha, na Paulo akizungumza chini ya Roho Mtakatifu anasema kufumba na kufumbua. Alianza kusema kwa dakika moja, akaweka koma, alafu akasema kufumba na kufumbua wakati wa parapanda ya mwisho. Parapanda itapigwa na malaika mkuu kule juu, alafu watakaosikia sio watu wote, ni waliookoka, lakini wanaotembea na Roho Mtakatifu. Maana wako waliookoka hawana habari na Yesu, wameokoka wanaendelea na mambo mengine. Ile parapanda ikilia, Biblia inasema tutanyakuliwa mara moja, pa tukavutwa. Ni unafumba unafumbua, mambo yamebadilika dunia nzima, mambo yamebadilika kabisa. Sasa itakuwaje? Nimeshangaa, nilikuwa na tafakari ya kumbe Mungu ametafakarisha na watumishi wengi sana. Nikawa nawaza mwenyewe niko chumba, nasema sasa Roho wa Mungu, si watu wengine watakuwa kwenye ndege juu wanasafiri kama leo ulivyopanda mtumishi wa Mungu. Si watakuwa wako juu kwenye ndege wanasafiri. Labda rubani ameokoka je? Umepanda kwenye bodaboda. Mimi nawahi kwenye vikoba, mimi nawahi kwenye vikoba. Bodaboda ameokoka. Ghafla parapanda inalia, pie pie pie, mambo yanabadilika. Mfalme wa falme amesimama juu. Sikiliza haya maneno kwa sababu sitakufundisha hapa. Biblia inasema Yesu atakuja, atasimama hewani, lakini sio hewani Tanzania. Kasome Biblia inavyosema. Ana mlango wake anakopitia pale Mashariki ya Kati pale. Kama uelewe, toa sana macho lakini elewa hilo jambo. Ndio maana tunaomba kwa ajili ya mji wake unaitwa Yerusalemu. Yeru manake mji, Salemu manake amani au shalom shalom. Yerusalemu manake mji wa amani, mji wa mfalme mkuu anaitwa Yesu Kristo. Ataja pale. Akija na upako wake. Wewe acha tu wewe. Ndio maana tunaandaliwa kwa ajili ya kumlaki ukiwa umefunikwa na nguvu zake. Akishuka pale, Biblia inasema hivi, tutavutwa mara moja. Sasa angalia, kabla tujamfikia pale, Paulo anaandika katika Roho Mtakatifu kwamba kabla tujamfikia, mimi Emmanuel Nyambo, kama nina bibi yangu alikuwa ameokoka amekufa katika Yesu Kristo, Biblia inasema hatutawatangulia kwanza kuonana na Yesu, atamleta kwanza tusalimiane kidogo hewani ndani ya sekunde moja. That's a miracle. Alafu Biblia inasema hivi, tutapewa miili mipya. Mipya, ile miili anaelezea miili isiyoharibika, sio miili hii tuliyo nayo. Kuna aina ya mwili tutapewa, miili isiyoharibika. Vinguo hivi na visuti huku vitabaki, hutavitamani. Tutapewa miili. Kuna maneno amezungumza, kuna aina ya mwili tutapewa, mwili wa utukufu. Ni kama naona kuna wimbo tunaimba. Sio watakatifu walioko Dodoma peke yake, dunia nzima, walioko Marekani wote kama mchanga, walioko Australia wote kama mchanga, walioko Morocco unaowafahamu na usiowafahamu, walioko nchi za Uarabuni, waliotembea katika Roho Mtakatifu. Hata wewe ambaye unacheza cheza na Mungu kwa sababu unaona mazingira ni ya kawaida kawaida, unacheza cheza na Mungu. Tunakuletea kongamano, unafikiri tumekuja kufanya fashion. Tumekuja kukuletea neno la Mungu aliye hai. Yesu ametutuma tuje tukueleze neno lake. Inawezekana ni wewe mmoja ambaye Mungu amenituma kwa ajili yako, na usikie neno la Mungu kutoka kwa Roho Mtakatifu. Yesu Kristo anarudi, ni lazima uweze kujiandaa. Tukikusanywa tunaondoka. Sasa kwa sababu sizungumzi hizi habari, kiondoka ndio tutaenda tutakaa naye kule. Biblia inasema tutakaa naye kwa muda wa miaka 7. Baadaye ndio tutaanza kurudi. Hiyo ndio inaitwa kurudi kwa Yesu mara ya pili. Jiandae kabisa. Uamsho, uamsho. Kipindi cha uamsho. Nitakueleza. Akihitaji ufanye hivi mabega. Kipindi cha uamsho. Kipindi cha uamsho ni cha kufa. Fia shauku zako katika Yesu Kristo. Kipindi cha uamsho sio cha kiburi. Kipindi cha uamsho ni cha kuvunjika kabisa. Kipindi cha uamsho.
Cha uamsho ni cha kumruhusu Roho Mtakatifu atembee kutumia miguu yako. Kipindi cha uamsho ni cha kumruhusu Roho Mtakatifu aongee kwa kutumia kinywa chako. Kama ni Emmanuel Nyambo ukiongea, usio wewe unaongea, wewe ufe. Tumuone Roho Mtakatifu akiongea kupitia kinywa chako. Kama ni wewe Emmanuel Nyambo ukitazama, usitazame wewe, lakini Roho Mtakatifu atazame kwa kutumia macho yako. Kwani hujasoma Biblia? Au hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Uamsho. Hapo nitaweka msisitizo. Jambo la pili haraka haraka, jambo la pili haraka haraka, nimalizie hapo. Jambo la pili, kumtambulisha Roho Mtakatifu kwa upya kwenye ngazi binafsi ya maisha ya watu. Kumtambulisha Roho Mtakatifu kwa upya kwenye ngazi binafsi katika maisha ya watu. Katika maisha ya watu. Matendo ya Mitume sura ya pili ule mstari wa 17 na 18. Matendo ya Mitume sura ya pili. Kama huwezi kufungua haraka andika tu. Matendo ya Mitume sura ya pili ule mstari wa 17 na 18. Nisikilize kwa makini, itakusaidia, itakusaidia kanisa. Matendo ya Mitume sura ile ya pili ule mstari wa 17 na 18. Biblia inasema hivi: itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu waume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Naomba unisikilize sasa, namaliza. Na itakuwa katika siku za mwisho, Roho Mtakatifu. Kanisa, tunamhitaji Roho Mtakatifu. Tuna vitu vingi sana. Unaelewa kwa nini tunagombana sana makanisani? Kwa sababu tumemwacha, tumeanzisha vitu vyetu. Ukiona kwenye uimbaji unataka wewe ndio peke yako tu uonekane, hutaki wenzako wawe bora, wawe mbele. Umepotea njia. Umepotea njia. Unaona kama hivi tunahubiri hivi, yaani hiyo nataka mimi tu ndio niwe mbele, kana kwamba hakuna watumishi wa Mungu wengine. Ujue tayari umepotea njia. Roho Mtakatifu, nisikilize, nitakueleza kwa muhtasari, ni kama mtu. Imetoka wapi? Kitabu cha Ufunuo sura ile ya kwanza, kasome sura ya kwanza na sura ya pili. Yohana alimuona kama mtu mfano wa mwanadamu akiwa amevaa kanzu kutoka juu mpaka chini kabisa. Mdomoni mwake kulikuwa kunatoka upanga, macho yake kama miali ya moto, miguuni mwake kuna shaba, matitini mwake mshipi wa dhahabu, mikononi mwake, kwenye mkono wake wa kuume ameshika nyota saba ambazo ni malaika saba wa yale makanisa saba yaliyoko Asia. Sura ya pili, yule mtu aliyemwona, maana Yohana anasema nalimwona yule mtu. Huyo mtu aliyemwona ni nani? Anasema nalimwona yule mtu mfano wa mwanadamu, maana yake anafanana na Emmanuel Nyambo, anafanana na Joyce, anafanana na Baraka, anafanana na mtu mwingine, anafanana na Ezekiel, yule mtu mfano wa mwanadamu aliyemwona. Sura ya pili anasema yule mtu mfano wa mwanadamu akaniambia, andika haya mambo kwa makanisa saba. Makanisa saba ya kanisa la Philadelphia, kanisa la Pergamo, kanisa la Thiatira, makanisa yako saba. Akaanza kuandika kwa kanisa la Efeso, ile sura ya pili. Anapoandika kwa kanisa la Efeso, anaanza kuandika haya ndiyo aniambiayo. Anamaliza kwa kanisa la Efeso mstari wa 7 sura ya pili, anasema hivi: kila aliye na sikio la kusikia na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Amebadilisha jina tayari, asemi ambalo mtu mfano wa mwanadamu ayaambia makanisa, anasema ambalo Roho ayaambia makanisa, kwa sababu Roho na mtu mfano wa mwanadamu wanafanana. Kasome kama unataka mahusiano na Roho Mtakatifu. Sura ile ya 32 ule mstari wa 24 mpaka 30 pale Yakobo alikutana naye usiku. Biblia inasema Yakobo akashindana na mtu mmoja, ni Roho Mtakatifu. Kaangalia, alikuwa anamuondoa kiburi, mfano wa nguvu ziko kwenye paja. Wakashindana usiku, wakashindana, maana naye alikuwa anajifanya na yeye ana manguvu. Roho Mtakatifu anamwambia mimi nataka nikusaidie, anamwambia mimi Kwenye paja, kama vile watu wengi wako kwenye makanisa, ujuaji mwingi sana. Mungu aturehemu sana kanisa. Sura ya 32 ya kitabu cha Mwanzo. Baadaye Roho Mtakatifu ni mstaarabu, sawa sawa na Zaburi ya 143 mstari wa 10. Ni mstaarabu, hapendi kushindana. Ukishindana naye anakuacha. Ndio maana ukikutana na watumishi wa Mungu, waimbaji, watumishi wa Mungu, wahubiri, watumishi wa Mungu, popote pale wenye mahusiano na Roho Mtakatifu, hawalazimishi. Ukishindana nao unafukuza, wanakaa mbali, wanakuacha. Kwa sababu Roho Mtakatifu ni mstaarabu. Labda Mungu awe amesema kaa hapo hapo mpaka kieleweke. Usishindane. Baadaye ndio maana Roho Mtakatifu akamwambia hivi, yeye akataka kuondoka. Ile sura ya 32 akataka kuondoka. Yakobo akasema sikuachi usiponibariki, maanake nitakushikilia, maanake nitakung'ang'ania. Yule mtu wakati anataka kuondoka akarudi akamgusa panapo ufungu wa paja, maanake anamuonyesha udhaifu wake. Mungu asipokuonyesha udhaifu huwezi kumhitaji. Ndio maana anasema sikuachi usiponibariki, mara baada ya kuguswa chini ya ufungu wa paja lake. Unasema namhitaji Mungu. Sikiliza, Mungu anaangalia moyo. Unaweza ukakaa hapa unanisikiliza, moyo wako una kiburi mpaka umekuja hapa sio kusikiliza neno la Mungu, na naona mtu wa namna hiyo. Mungu arehemu moyo wako. Amekuja anasema ngoja nikaone anachosema. Roho ya utafiti, kiburi cha kawaida na kiburi cha uzima, vyote ni viburi. Utamwona Mungu aliye hai, utamwona Mungu, utamwona Mungu. Huyu Roho Mtakatifu unaweza ukahusiana naye kwa ukaribu, unaweza ukaanza kukaa naye. Yakobo akakaa peke yake, mstari wa 24, na mtu mmoja akashindana naye, sura ya 32. Kwa hiyo jifunze kupata muda wako. Unafikiri ni fashion kupeleka watumishi hotelini? Sio fashion. Mbinguni wanahitaji wakae kipekee. Kila mtu mwenye mahusiano na Roho Mtakatifu ana muda mrefu wa kwake peke yake kuliko na watu. Huwezi kugusa watu mpaka umeguswa na Roho Mtakatifu kwanza. Roho Mtakatifu hakugusi ukiwa barabarani. Anagusa ukijifunza kumpa rasilimali ya pekee kuliko fedha, inaitwa muda peke yako. Sitakuja kusahau pale mahali nimeenda, ule upako ulikuwa mkubwa mpaka nilishangaa sana. Ngoja nikusimulie kidogo hizi shuhuda mbili alafu nimalize. Tulienda mahali kwenye kanisa moja hivi nakumbuka. Sasa tena nilikuwa sijaoa. Maana mwingine akikuangalia namna hii anapimaje unajua? Mtumishi mwenyewe hajaoa. Ataniambia nini? Wako watu wa namna hiyo. Hawaamini kama kuna mtumishi ambaye hajaoa na Mungu amempaka mafuta. Unajua kazi ya mafuta? Kazi ya mafuta ni kumgeuza ili awe mtu mwingine ili kulitumikia shauri la Mungu aliye hai. Ninakumbuka tumefanya semina kwenye ile kanisa. Moyo ukiwa unaogopa. Niambie kwa nini naogopa? Naogopa kwa sababu niligundua siri moja. Nikienda kwenye madhabahu nikikuta na ujasiri, najua hapa sitapata msaada wa Roho Mtakatifu. Nikisikia kiwango cha hofu ndani ya moyo wangu, nasema nimepata mtaji pa kukanyagia. Unajua kwa nini? Roho Mtakatifu haweki upako mahali ambapo una ujasiri, unajiamini. Anatafuta mahali ambapo haujiamini, anakanyagia yeye. Sikiliza, hujanielewa wewe, usipige makofi kwanza. Daudi alishika mawe matano, lakini kumbuka yalikuwa laini. Kilichofanya yale mawe yawe na upako ndani yake ni ule ulaini. Kwa hiyo Mungu anatafuta mahali ambapo unasikia hofu ili aweze kukanyagia hapo. Ndio maana Paulo anasema hivi, nilipo dhaifu mimi Emmanuel Nyambo, ndipo nilipo na nguvu. Maana yake mahali ambapo una udhaifu ndipo Mungu aliye hai anaweka na upako wake, anajifunua na kujitukuza katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Una udhaifu gani?
Nilikuwa na hudumu mpaka naogopa. Nikienda nikirudi nilikokuwa nakaa nalia tu. Kuna jambo nilikuwa napitia. Maana wengine wanasemaga mtumishi apitie. Maana nataka wao wanasimuliwa kila kitu kwamba sasa hizi napitia. Hawezi akakwambia. Hawezi akakwambia. Ukiona ule utukufu shukuru Mungu, maana kuna mambo amepitia saa nyingine makubwa kuliko ya kwako, lakini akwambia yale mambo, anakwambia tu utukufu. Kuna hadithi nyuma ya kila utukufu. Alisema nani? T.D. Jakes. There is a story behind the glory. Natembea hivi kanisani, tunamaliza semina ile siku ya Jumapili. Upako umenifunika asubuhi. Nikisimama madhabahuni najiona kama vile nimeenda madhabahuni, mimi napotea. Alafu nasimama hivi. Sikiliza, kuna watu wengine wana maswali, umetoa wapi nguvu za Mungu? Nimeshapata hayo maswali mengi, nimeona nguvu za Mungu. Sio za kuomba eti umekaa chini unafunga siku 7 ili umpate Mungu. Unaweza ukakaa chini umefunga siku 7 na kiburi hadi huku juu kama kofia. Nguvu zipata, uwepo wa Bwana upo ndani yako. Kuna tofauti kati ya uwepo wa Bwana na nguvu za Mungu aliye hai. Wengi wanakimbilia kwenye nguvu za Mungu. Sikiliza kanisa, funguka. Kuna tofauti kati ya nguvu za Mungu na uwepo wake. Uwepo wake ni tabia yake. Ndio maana watu wanaweza wakatukana na wakagombana, wakapishana, saa hiyo wakaenda madhabahuni na nguvu za Mungu zikaonekana. Nguvu za Mungu sio uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu ni haiba yake. Mungu akiwepo mahali ana mvuto. Mungu akiwepo mahali anaongea. Chini ya uwepo wa Bwana ndiko tunakopata sauti yake kwa ajili ya maelekezo, kwa ajili ya kupata upako ambao ndio nguvu zake. Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Wewe unatafakari, hajasema takeni nguvu zake, mtakeni Bwana. Alafu ameanzia Bwana, mtakeni Bwana, sio utafute nguvu, mtakeni Bwana. Ukimpata Bwana nguvu zake zitakuja. Nani unajua nakuelezea. Kila ninapopata nafasi ya kupanda madhabahuni, ninaona kama mtu amekuja amenivalisha koti nyuma yangu. Aliniuliza swali mtumishi Ambwene, siku ya kwanza ya kuhudumu ilikuwaje? Tukiwa pale hotelini pale Mbeya. Tuko wawili, mke wangu ametuacha. Nilimwangalia nikasema, kwa nini umeniuliza swali? Wewe nguvu zako umetoa wapi hizo? Nikamwambia siku ya kwanza ilikuwa hivi. Ilikuwaje? Nilipanda madhabahu upata ukiwa kwenye kongamano, kwa sababu umeupata kwa haraka, unaondoka kwa haraka. Unaupata wakati wa utulivu chumbani kwako, unakaa na wewe muda mrefu. Unataka kumpigia Bwana Yesu makofi, sio ya kwangu, mpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Saa hiyo niko chumbani nimelala hivi chini, sitakuja kusahau. Niliona mtu akiniwekea nguvu. Nguvu. Nikainuka, nilipitiliza nikalala na usingizi hapo hapo. Yapo haya mambo waombaji nyinyi mnajua, kuna saa umetoka huko umefunga, umejifungia chumbani, umejifungia mambo mazito. Uko unaomba hivi. Unamtafuta Mungu, umemlilia Bwana. Na Biblia yako iko hapo, baadaye unalala. Utafikiri Samuel yuko kwenye ile nyumba ya Bwana kule. Kuja kuinuka naangalia saa, muda umeshakaribia. Nikakimbia kwenda kuoga, baadaye narudi ili niweze kwenda. Baadaye gari imeshafika kunipeleka madhabahuni. Kufika pale watu wanajua ametuombea sana, kumbe mimi nilikuwa najiombea mimi. Kwa nini? Mungu alikuwa na shida anihudumie mimi, sio kuwahudumia wale watu. Angalia, Mungu akimhudumia mtumishi, mtumishi akija, Mungu anamtumia kukuhudumia wewe. Sikiliza watumishi wa Mungu, Mungu hana shida na mahubiri yako. Mungu ana shida na moyo wako wa kuhudumia wewe. Kuna saa unaenda mbele za Mungu unasoma neno. Kila muda unasoma vifungu, unasema hiki kifungu cha kanisa. Unasoma kifungu unachukua unasema nirushie mpendwa fulani kitamsaidia. Kazi yako ni kusambaza vifungu, umesahau moyo wako. Anasema mwanangu, nipe moyo wako kwanza, nipe moyo wako kwanza, nipe moyo wako kwanza. Mungu anataka moyo wako kwanza. Nguvu zikanishukia, nasikia kama ganzi, kama umeme. Nikatoka nikaingia kwenye gari, mpole moyoni, nasema hiki kitu kisiondoke, kisauti cha ndani kisiondoke. Unajua Bwana akikufunika,